Lako mwangalie huyu jamaa.
Mimi jina langu naitwa Jacqueline Mbwana Simba au Mama Mwanyingi. Ni mwenyekiti wa CHE mkoa wa Rukwa. Sisi tunawajibika kwa mambo mawili. Tunaelimisha mambo ya afya na kupinga ukatili wa kijinsia. Ninachoshauri jeshi la polisi, wameweka dawati la wanawake na watoto, wakawasahau wanaume. Wanaume huwa hawalii. Ukiona mwanaume analia, jua amemfika shingoni. Hawalii kwa maana ipi? Mwanaume anaweza akatetea ukatili wa kijinsia lakini asiweze kusema, akakaa nalo kimya tu, matokeo yake lile likampelekea kupata magonjwa kama mfano vile sonona. Ndio maana unakuta wanaume wengi wanakufa wajane, wanakuwa wengi kuliko wagane. Ni kutokana na mwanaume halii, anakutana na vitu vigumu, anavimezea. Nikisema mimi kama mwanaume nitasemea wapi? Kwa sababu kama jeshi la polisi limeunda dawati la jinsia ya wanawake na watoto, wamewasahau kama wanaume nao wanatendewa ukatili wa kijinsia. Mfano mimi ameninyima hela ya kikoba, najua nitamkomeshea wapi? Usiku unapofika nalala na nguo zangu kama nilivyo. Ule ni ukatili wa kijinsia. Aende wapi huyu mwenzio wakati unamnyima lile tendo la ndoa? Na kilichokutoa kwenu au kilichomtoa kwao ni hiyo kazi moja tu ya tendo la ndoa. Sasa unakuta wanawake wengi wanawakomesha wanaume kwa jinsi hiyo, kwa sababu wanaume hawana sehemu ya kusemea, na ndio maana wanafanywa hivyo vitu, anaamua kukaa kimya, matokeo yake anapata magonjwa ya sonona, anakufa akiwa na umri mdogo au anakufa kabla ya wakati. Kwa hiyo natoa ushauri kwa jeshi la polisi, waanzishe dawati la jinsia ya wanaume pia nao waingie humo ili wapate pa kulilia. Pia sasa hivi tunatakiwa kuhamasisha hata wanaume nao watoe ushirikiano katika malezi, kwa sababu mtoto wa kiume hawezi akaenda kumwambia mama yake mimi nimelawitiwa, lakini wa baba akiwa karibu na watoto ni rahisi mtoto kwenda kumfata baba yake na kumuelezea, baba mwenzio, leo nimefanywa hichi kitu na hiki. Unajua watoto wa kiume ni rahisi kusema kwa baba kuliko kusema kwa mama. Kwa hiyo natoa ushauri wa baba watoe ushirikiano katika malezi ili tuweze kuwalea watoto katika misingi ipasavyo. Asante.